Kama ni kusanitize you just sanitize it, but hakuna kitu ingine.
Mama Joyce, unaona ni nini hii inafichwa?
Ni kama kuna kakitu kako hapo hivyo ndani. Wacha tuone nini kako hapo hivyo ndani.
Muriuki, before hata niguze hii simu, uko hapa ndani?
Mimi niko hapa nje. Ndani wapi?
Kwa hii simu kila mtu anakushuku sana, uko hapa ndani.
Hii itakuwa pepo basi. Hii ni kama mazinga umbwe. Tena hapo ndani patikana hapo ndani? Hapana, siko.
Muriuki, uko hapa ndani? My good people, of course, hapa ni nyumbani. Every time we all join here because this is a movement, man. I hope nyinyi wote mko fiti, pia mimi niko poa. Masaa ni ya usiku usiku, usijiulize ni green screen tumeweka nyuma ama ni nini. Masaa ni ya usiku usiku kwa sababu lazima tupige kazi, eh? Alright, I thank every single subscriber ambaye ametake his or her time to join this big movement. Eh? Of course, we are headed to 200,000 subscribers. We can do it. I believe we can in the shortest time period ever. Make sure please, hii video ikidrop tu, kitu ya kwanza tu unafinya the like button before hata ucomment, eh? Before ucomment, finya the like button. So, Pius, you have been suspended indefinitely without enjoying any right at all until the investigations are over. Lakini swali ni je, bibi yako Melisa ni nini yeye anaogopa? Ni nini anaficha?
Ni kama ako na maneno nyingine chini ya maji, wanasemanga chini ya maji, hataki ikuwe juu ya meza, yeah. Na kama ni hivyo basi sanitization ita prove, labda naweza sema hivyo, kumbe sio hivyo. Yeah.
Melisa, you are the talk of the town. Ni nini hii simu imebeba? Ni nani huyu hii simu imembeba? Ni nani huyu anafichwa hivi? Umeona mapema mapema tu ujitoe kwa hii relationship yako na Pius, ukidhania hatutakusanitize, eh? Lakini lazima kwanza tukusanitize kabla kama uhepe tu, kabla tu uhepe, lazima kwanza tukusanitize.
Mi hakuna kitu mbaya kwa simu yangu, na simu yangu nilikuwa nimebeba Pius peke yake. Sasa kama ni kusanitize you just sanitize it, but hakuna kitu ingine.
Mama Joyce, unaona ni nini hii inafichwa?
Ni kama kuna kakitu kako hapo hivyo ndani. Wacha tuone nini kako hapo hivyo ndani.
Muriuki, before hata niguze hii simu, uko hapa ndani?
Mimi niko hapa nje. Ndani wapi?
Kwa hii simu kila mtu anakushuku sana, uko hapa ndani.
Hii itakuwa pepo basi. Hii ni kama mazinga umbwe. Tena hapo ndani patikana hapo ndani? Hapana, siko.
Muriuki, uko hapa ndani?
Muriuki hayuko.
Pius, Muriuki uko hapa ndani?
I trust my friends. I don't know.
Yes. Ndugu yangu.
Trust him. So I don't think kama atapatikana hapo.
Yes. Unajua umesahau. Kumbuka Kenya, I'm not only Muriuki. Muriuki ni wengi.
Na umeanza kujitetea na nakuamini.
Na alikuwa amesahau kitu. Anafikiri unajua Muriuki ni wengi lakini anadhani mimi. So namwambia ukumbuke.
Muriuki ni wengi lakini namba ni moja.
Sawa. Angalia simu ituambie ukweli.
Simu iseme ukweli, eh? Simu ianze kuzungumza.
Simu iseme.
The nani? Muriuki uko hapa ndani?
Huyo hakuna namba yenye anaachanga. As long ameona mtu huyo lazima apite na yeye.
Wewe young lady, kuwa na heshima.
Juu kwanza promise yenye uliambiana 100,000 kwani ilikuwa za bure? Maybe kuna venye. Hebu angalia simu venye tuna nini.
No, bwana Sano, mimi nilikuwa, huyu ni rafiki yangu, alikuwa amepata mchumba wafanya harusi. Nikasema mimi kwa sababu mimi wewe rafiki yangu nitakupatia 100,000.
Alafu nikuulize kitu moja, mbona maharusi zote yenye wewe una promisingi 100,000 ya nani ulipromise ikakuja ika break.
Mbona tu mnashuku ikuwe tu ni Muriuki?
Hapa tena umekuja tena haiendelei. Wewe kuna venye iko unacheza game yako wewe Muriuki. Kuna venye juu ya kwa, so ulipromise tena 100, mbona inasimamianga tu 100K? Haisimamia hata 40 ama 20 kama yenye ulinipatia.
Sasa mtu mkubwa mashauri kama mimi, bwana Sano, vile ulikuwa umeniambia juzi gari yako ulipea mfanyakazi akaenda karibu. Nikwambia peleke itengenezwe. Nilipea how much? Si 80,000.
Kwa sababu gani? Harusi ya huyu
Sasa Muriuki ukinipea pesa lazima ukuja kunianika bana.
nawaambia vile ninajua kusaidia watu. Lakini usijali. Usijali. Nawaambia vile ninajua kusaidia watu. Unanipata? Nasaidianga watu by the way. So nani? Hawa ndio kusaidia tu nasaidianga.
Unajua kusema ukweli ni simu. Juu kila kitu nyona cross mbele hivyo. Mama Oscar hata alikukanya akasema usijaribu. Oscar akakataa pesa zako. Ilienda wapi? Sabina aliachana na Oscar. And then saa hizi tena ukakuja ukapromise pesa utapea Pius ya harusi. Njoo tena wacha kijulikane. Mimi nakushuku sana.
Muriuki ni nini iko hapa? Ni mnyama mgani yuko hapa ndani?
Maybe huyu ni mnyama lakini sio mimi Muriuki. Maybe huyu ni mnyama lakini sio mimi Muriuki. Na unajua
Pius, ni nani yuko hapa ndani?
Mwenye anataka kumwendea baada ya kuniacha, sijui ni nani, lakini tutajua ni nani huyo.
Haya, niweke tu password. Niweke tu password. Password tu. Oh, hii ni ya fingerprint eh? Eka fingerprint, eka fingerprint. Ndio we see everything. Lakini naweza kuwa ukituambia kila kitu direct.
Mi kwa simu yangu hakuna maneno na Muriuki. Muriuki nimemjulia hapa.
Na uko sure unataka kuacha Pius?
Na I'm sure until the DNA is out.
Si ungechunguza kabisa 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 ndio ujue nini kinaendelea afu ndio uache Pius. Ulikuwa unampenda kabisa.
I think the DNA will tell it all.
Msioni kama ilikuwa mapenzi ya dhati hiyo.
Na we kama ilikuwa mapenzi ya dhati, mbona ulilala na
Labda ni mapenzi ya kifaurongo.
alikuwa anataka hizo pesa nikutumia hiyo siku, unajua.
mtu mwingine?
Au usijali Pius, mimi niko tu.
Mapenzi ya kifaurongo.
Niko na sitakuwa single na nyinyi mko.
Kwa hivyo unataka kumpenda changu vu.
Wewe uko hapo, wewe kuwa tu hapo.
Si, mtoto itabidi changu fu.
Mimi sipendangi hivyo ovyo ovyo.
Utapendwa Pius. Wacha DNA yaamue. Kama ni kwa, kama ni kwa Muriuki itajulikana.
Mimi na mke tafadhali.
Itajulikana.
Wewe kama ulipewa mimba na Pius ndio huyu.
Venye tu nilisema mamimba huchanganya akili ya wanawake.
Huyu msichana amechanganyikiwa.
Amechanganyikiwa, sijui anatumia dawa, sijui.
Mimi kwanza natumia dawa na mnataka kuniweka kwa gunia paka Uganda. Mimi nimekuwa mayai ama avocado.
Kwani wewe mzigo ama wewe ni nini?
Kwani wewe ni mzigo unawekwa kwa gunia?
So wako nasema nataka kunideport paka Uganda.
Ukidipotiwa kwani unawekwa kwa gunia?
Ladies from Museveni's place.
Nitolewe paka mtoto, haiwezekani.
Na kama unasumbua hivi na wewe hata una kitu kwa government ya Museveni na wenye wanafanya kazi kwa government ya Museveni.
Sasa afadhali nimepata mtoto wa Kenya, nitakuwa na cheo kwa Kenya juu ni mtoto niko naye mtoto wenyu.
Kenya kimeumana.
Sasa unasema mtoto wenyu,
Sauri
Ndio kama uko na mtoto utakuwa na.
hebu acha nikwambie. Si nimesema nitakusaidia.
Lakini sasa hata Mama Joyce ukinisaidia for surely.
Nataka kujua mtoto ni wa nani.
Na akitoka kama ni wa Pius ama ni wa Muriuki, sio ni mtoto ni wa Kenya ni wa Uganda.
Tutajua wenye tutafanya.
Sasa tutamtoa hata utanitaka kunitolea mtoto tena?
Nikutolee mtoto, mimi nimetoa wangu ndio nikutolee. Mimi ni mama, siwezi nikakutolea mtoto.
Oh. Sawa basi. Nilikuwa nafikiri pia unataka kusema ati nini nifanyiwe venye Pius amesema.
Na ndio maana nimekuambia hakuna mimba itatolewa.
Na wewe nani alikwambia mimi nilisema unataka abort?
Hiyo message yenye nini? Hiyo yote si kuna message iliprofiwa na bibi yako njoo anataka kukuacha.
Bibi yangu aniachi juu yako, hakuna maneno yake, labda alikuwa anataka tu niache mbele ya kamera.
We. Si the nani mwenyewe amesema umekuwa ukilala na yeye?
Alikuwa ameogopa kuniacha huko kando kando.
Unajua kuna kulala na mtu na kuna kufanya vitu zingine.
Alikuwa ameongoja nikuje. Sasa mimi sielewi. Labda
Wacha simu iongee ukweli. Simu tunangoja simu.
Nataka kujua kwanza who is Okay. Who is right? Who is right?
Raid is my friend.
'Cause hapa hivi naona namwambia, naona nakwambia, hey, I have seen you in this big show. Aki usiniambie umekuwa ukidate this man by the name Pius. Ukamwambia imagine this is where I have, nimekwama. Aha. Akaenda ahead akakwambia lakini hapo unafaa kujipanga. That guy seems to be so na clever na ataweza kupiga character development. Wewe ukamwambia of course unajua story zangu. Me, I'm not here for his love. I'm just here because of one thing. I want to climb to another stage. Aha. Yeah, kuuliza what? Ukamwambia yeah, that's the truth. Of course I don't love him because this guy is not even cute. Aha. He doesn't even look good. But there is this man I've met kwa hii show who happens also to be his friend. I think I met him once, although sikuwa keen na yeye.
Melisa,
Akuuliza kwani where did you met him? Where did you
mimi ni ngazi.
met him? Eh? Aha. Ukaenda hadi ukamwambia there was a time I was going out with my babe. Sasa Pius, And it happened to happen, but though sikujua ni mtu mashuhuri hivyo. Ukasema, I wish I just get a chance, I will ride on him.
Nilisema na nilijua kabisa.
Oh, that's Muriuki.
Mimi sasa ni ngazi mtu anatumia kuenda ng'ambo nyingine.
Kwa advice akakwambia, okay, for me there is this guy by the name Ken. I also namjua. Sasa huyu ni nani anaongea ride. There is this guy by the name Ken, mimi namjua. Aha. Ukamwambia hebu nitumie namba yake, is he good looking? Ukamwambia yeye ni mali safi sana and actually is having a wedding with this girl by the name Juliet. Wewe ukamwambia I must crash that wedding if that nigga is cute. Lazima mimi ni muin tu. Aha. Okay.
Fear women.
Fear women ndugu yangu.
Hao waliongea na nyoka.
Raida akakwambia but mind that guy is my ex and the way he did to me is wrong. Na saa hii huyo Juliet anamcheza tu juu ako na mimba. A friend of him told me. Oh.
Hadi nani? Unajua?
Wewe ukamuuliza kwani how did they arrange this wedding?
Sasa ni yeye ndiye amejua.
Raida akakwambia my friend aliniambia after Juliet alirealize ako na ball ya boss wa Ken, ilibidi tu ameenda kwa Ken direct because alijua vizuri hapo ako na shield. Aha.
Bana Stano. Naona tu hapa tumeshachemka.
Wewe ukamwambia that wedding it's me and Ken, not Juliet. Okay. Na akamtumia namba ya Ken, ndio hiyo simu shika uone.
Anataka kufanya harusi.
Akamtumia namba ya Juliet. Ah, ya Ken. Umeiona?
Stano, nilikwambia huyu msichana anipendi. Juu huwezi kuwa unapata tu some mere mistake afu useme ati nimemwacha. Umeona? Kwa hivyo Melisa, mimi ni ngazi ama mimi ni bridge ya kuvuka ng'ambo nyingine.
Na ndugu yangu Stano, ulizo msichana huyo ni nani? Who's this guy called Araida?
Ride hata ni dem, nime notice.
No, ndem.
Ride ni dem.
Hata ni kama anapiga simu hata.
Ni Ride anapiga ama ni nani?
Hiyo namba ya nani?
Ha?
Hello?
Ni Ride?
Kindly call me later.
Sema tu nataka nini?
Mungu wangu hapo nani nime
Huyo ni Ride ama nani?
Ni Ken.
Ken.
Hey, hey, hey.
Fear women.
Ken,
Fear women.
we hapa kimeniramba. Kwa hivyo Melisa, ulikuwa tu unanichezea.
Ume. Kizungu mingi. I like this guy. I like this guy. Afadhali mimi naongea Kiswahili. Na niko comfortable. I like this guy.
Heri ningalijua.
I'm been dating this guy.
Uko comfortable na nini? Na wewe ndio umelemewa na kila kitu.
Kulemana kile kitu aziniaje unajua. Ongea pole pole aje kwani majukumu ya nyumba ama nini unajua?
Stano, yaani nauliza maswali sijibiwi, yaani mtu anacheka tu yani.
Mm.
Na mbango.
Pius, for all those 3 years, kuna kitu umewahi nipea maana?
Oi. Ndugu yangu acha kuniaibisha.
Kwani ulikuwa unataka nini?
Kwani wewe hujui kutreat mwanamke?
Hey. Women of nowadays.
How? How?
Na mbona alikuwa anakuja kunitreat Melisa?
Kama nimeprovide
Kwa nini alikuwa anakuja kunitreat na mimi ni nani? Na wewe ndio ni girlfriend wake.
Na mi hajai ni treat.
Inategemea kama uko na kamote pia wewe.
Mimi sikuwahi kuwa na sasa wewe ningemwekea kamte. Hata mimi sitaki, mimi naomba tu kama DNA itatokezea nisiwahi pata mtoto anafanana Pius.
Na si unasema unamtaka kama
Naomba tu afanane Muriuki. Ui.
DNA siku hizi natoa mtoto nafanana na nani?
Hapana. Ati nini?
DNA ikitoka nasema this child resembles who ama look after who.
Si nini, sijui nini yako itafanyiwa ndio tujue, sijui inafurutuangwa nini Mama Joyce, juu sijui hata mahali wanaendanga ni wapi huko.
Nitakupeleka ndio utajua hiyo kunaendanga aje.
So, ngoja kidogo, are you in a conversation you na Ken?
No, I was to text him, but I tried to call him, but he was
But simeona umesema hapa hivi makolo umesema ni Ken.
So we ni gold digger tu, unataka tu pesa, unatafuta tu pesa.
not on. No, we kitu ya maana yenye umewahi nipea ni gani?
Hey.
Hey. Lisa.
Bwana, hebu jibu swali. Kitu maana ushapata msichana gani?
Wacha nikwambie msichana. Mimi nimepoa kila kitu lakini madharau ilikuwa. Kwa hivyo usikitake hizo vitu mingi. Beta ukae tu bila kitu. Sawa? Eh?
Unasikia? Better ukae hivyo na ukae na amani. Mimi hakuna kitu yenye sina, lakini sina amani.
Sasa ningejua bana, wale wasichana walikuwa wananitaka
Nilikwambia tulikuwa Mombasa, nikakwambia huyu msichana, chukua msichana ukuje ukae na yeye kwa nyumba, angalia mtu mangukia.
yaani
Babe, I love you.
mimi mtu hivi.
Babe, I need you. Babe. Sasa mwishowe
We Muriuki uko na mdomo.
Ni advisor na kwake kunanuka.
unajua
Muriuki came to me and told me that he's going to offer me 100,000.
Pia wewe.
Yes.
Za nini tena?
I don't know.
Ama ni pesa za Muriuki mnataka nyinyi wote?
Me, I don't want
hapana, unajua ya
Wewe
Muriuki's money.
hapo, okay, hapo anasema ukweli.
wako kwa hii maneno nini?
Nilimwambia okay, hapo ni ukweli sababu ya harusi. Unanipata ndugu yangu? Wewe unajua mimi mtu mkarimu. Kwa sababu ya harusi, unanipata? Ndio nilisema.
No, that was not out of wedding.
Zilikuwa za harusi ama zilikuwa za nini?
Aku mention anything about wedding.
Hapana.
Kwani wewe pia hutosheki bana?
Mimi kwa hapana, zungumza ndugu yangu. Nilimwambia okay, hata siku nilimwambia tukiwa tuna hapa, nikamwambia by the way, hii harusi mimi nitakupatia.
Alafu pia umejua shida ya Muriuki saizi ako na Kenya unaonja, Kenya anaonja ndio utaonja. Sasa akisema ati twende tupimwe ni sisi wote inatuzunguka tu. Juu vinya Kenya anaonja ndio unaonja. Unaona matabiko kwa ingine ni kama dogi.
Ni matusi ndugu yangu. Si, mimi ni mtu mkarimu bwana.
Yaani mtu unampenda mtu bado anataka kitu provide pesa. Wewe ulikuwa unataka nikuprovide nini?
Wewe ulinipenda.
Wewe
Ukienda kulala na yeye huko unakumbuka unampenda mimi.
ulikuwa unataka nikubebe mgongoni.
Ni mimi ni nini yenye mimi sikukupea yenye ukaenda
Ulikuwa unataka nikubebe mgongoni popote niendapo ati niseme wewe ni Melisa wangu wewe.
ungenibeba hata juu hivyo ndo mapenzi iko.
Wewe acha tulie.
We, sijaibebwa. We, eh? Nani alikuambia kubebwa ndio kupendwa? Wewe.
Mimi sasa sijui niseme.
Lakini pia the nani amebebwa kwa gari.
Amebebwa, mimi sijaibebwa.
Haya. It's officially that this show requires Juliet to be here. Because Juliet ni yako na harusi na Ken, na wewe mko na harusi na Ken.
Ama nyinyi wote mnataka pesa za Muriuki?
Hebu niambie hiyo ngazi alikuwa ananitumia afikie nani kati ya hao watu nakuwa nao.
Ati nilikupromise how much?
100,000.
Labda mimi ni ngazi ya akufikie atuambie.
Hey. Okay, ladies and gentlemen, let's meet in a bit. Hapa ni kunoma.
Melisa.
Hapa ni kunoma.
Melisa. Yaani si.